Tohoshika magari.
Marahaba mzima. Mambo Rashid. Mzima. Unaendeleaje? Fresh kabisa. Umepona? Ulipona? Ulipelekwa hospitali ukatibiwa? Unajisikiaje sasa? Unajisikia vizuri? Nimekuja kumuona huyu. Mke wangu aliona ile picha, ile video ile ambayo alikuwa anarekodi huyu kwenye simu. Akasema hatuwezi kumsaidia huyu mtoto kusoma. Maanake tulikubaliana sasa inabidi tumchukue tumpeleke shule. Atakuwa kuja huko anakuja labda likizo. Funga shule ndo anamkuta. Njia pekee ya kuwasaidia nyinyi wenye familia ni huyu akisoma. Huyu akisoma ndo atabadilisha hapa nyumbani, atajenga nyumba, atapata. Umeelewa? Sisi ni watu wema, tumeokoka, tunampenda Yesu na tuna watoto nyumbani. Mimi na watoto wengine, huyu na mume mwingine sasa. Unajua analingana na Baraka. Baraka amemzidi mwaka mmoja, lakini Baraka ni mrefu. Huyu ana mwili mdogo. Kwa hiyo baba mzee, umenisikia? Mungu alipanga tuonane, sawa? Usingeumwa siku ile ukakaa pale unatapika, nisingesimama. Ningekupita tu, lakini Mungu alifanya utapike ili sisi tusimame. Na ukisimama tukulete nyumbani na baadaye usome, sawa? Kwa hiyo ukisoma unaweza ukaja kuwa dokta. Unataka kuwa nani wewe? Unataka kuwa nani ukikuwa mkubwa? Rais. Niwaachie mjadili na mshirikishe babake. Mshirikishe ambaye Shigongo alikuja anataka kutusaidia. Sawa? Kwa hiyo nitawaachia mjadili, nitawaachia simu yangu, sawa? Siku nikitaka kuondoka nitawaambia mapema. Alafu nitakuja kumpitia. Tutamtafutia shule ya ziko shule zile ambazo sio zile boarding wanalala huko huko ziko jirani. Lakini akitoka shule anakuja nyumbani kwetu. Sawa Rashid? Tumeelewana? Sasa huyu inabidi tufanye na akifika kule shule itabidi kama vile anaenda kuanza, maana elimu za kule ni tofauti.
Sawa.
Lazima watamwangalia kama anatakiwa aanze darasa gani. Asije soma la kwanza. So anaweza akarudia tena la kwanza akaanza nao sasa kule. Rashid, basi mtaambia sawa, ongea na babake.
Hamna.
Alafu na mimi na watu tushakubaliana tutawasaidia. Mwezi wa 12 tukija likizo tunakuja naye.
Haya.
Tunampitisha hapa, tukiondoka tena tunaondoka na asome tu. Yaani njia pekee ya kuwasaidia nyinyi hapa ni huyu asome. Tumeelewana ndugu zangu?
Sawa.
Sio mwezi wa 12 huu ule
Si mwingine.
Kwa kwanza aende akae kwanza asome kwanza mwaka kabisa.
Yaani tukiondoka naye atakaa mwaka mzima.
Sawa.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.